Salama.
Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Salama kabisa. Amina.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwa majina naitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Wengi wenu mnanifahamu kama Tanzania Sweetheart na wengi wenu mnanifahamu kama Miss Tanzania 2006 kwa sababu waga nasema kwamba once you're Miss Tanzania, you'll always be Miss Tanzania. Nyie wote msingenijua mimi kama nisingetokea kwenye urembo, lakini nilivyotokea kwenye urembo nikajiingiza katika tasnia ya filamu na nikawa mwigizaji and nadhani nimefanya vizuri sana katika sekta hiyo, na kufanya vizuri kwangu kumenifanya mpaka nikawania tuzo za Best Actress, na mimi naamini kwamba mpaka dakika hii ukisema Best Actress in Tanzania utamsema Wema Sepetu. Sijifagilii, lakini it's just there. Napenda kuigiza na kuigiza ni fani ambayo nimeingizwa na marehemu Steven Kanumba. And kwa muda mrefu kidogo nimekuwa sipo katika hiyo fani yangu, na mashabiki zangu wamekuwa wana kiu sana ya kunitaka nionekane kwenye screen nikiendeleza hiyo fani yangu ya uigizaji. Miaka miwili mitatu nyuma nilianzisha tamthilia inayoitwa Karma, na nilikuwa nairusha kupitia platform ya DSTV, ila kutokana na mkataba wetu na makubaliano yetu nilishindwa kuendelea na nikawaacha mashabiki zangu kwenye kiu, kwa sababu nilivyokuwa nairusha ile tamthilia ilikuwa inafuatiliwa sana, alafu ikaishia sehemu ambayo mashabiki zangu walikuwa wanataka kuona mwendelezo wake utakuwaje. So leo hii sitaki kuambia kwa nini nilisitisha, because I don't want to put, sitaki kuweka DSTV kwenye map mwanze kuwauliza why. Hata na mimi pia sitaki kujiweka kwenye map nikaulizwa why. Hayo yanabaki kwenye mabano. So I'm not ready to talk about it. Ila ninashukuru na ninafurahi kwamba BJB wameona kwa jicho la tatu kwamba Karma inatakiwa kuendelea na Karma inapaswa kufika mwisho ambao mashabiki walikuwa wanatakiwa kuona. So I'm so happy, very very happy kwamba niko kwenye familia ya BJB na kuanzia sasa hivi Karma itaanza kuoneshwa kupitia platform zao, na hii application inapatikana Play Store na App Store, na pale mlipoishia itaanza kuanzia mwanzo mpaka pale mlipoishia, alafu itaendelea.
Play Store na
Na ndio maana tunasema Karma is back. Nilisitisha kiukweli, nilivyoanza tumeanza vizuri na nikasitisha, na watu walikuwa na kiu sana ya kutaka kujua what is going on, ila imebaki, ilikuwa iko kwenye sintofahamu kwa nini haiendelei, na zikaendelea tamthilia nyingine. But today I'm I'm back and I'm here with BJB, na nawaambia mashabiki zangu wote kwamba wataiona Karma na watamuona Wema wao waliokuwa wanamtaka kwa muda mrefu, waliokuwa wakimiss kwenye tasnia ya uigizaji, na nitarudi vile vilivyo kupitia hii hii Karma na kupitia platform ya BJB, and tutafanya mengi mengi makubwa. Kwa hiyo ninachotaka kuambia Watanzania, wa Afrika na watu wote ulimwenguni, kwa sababu mimi nikiongea na nyinyi nadhani kwamba naongea na dunia nzima. So I want everybody to download BJB application, BJB application ambayo ni BJB Films, ili waweze kupata Karma na waweze kupata kile ambacho walikuwa wakikimiss kutoka kwa Wema Sepetu.
BJB Films.
Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kwamba Wema umeacha uigizaji, Wema umeacha tasnia, Wema umeacha hivi. Ila mi huwaga nasemaga kila siku kwamba uigizaji ni career ambayo ni endelevu, ni career ambayo nitaibeba mpaka nakufa, ni career ambayo hata leo nikizeeka nitawekwa tu, nitaambiwa Wema act kama bibi na nita-act, act kama shangazi na nita-act. Kwa hiyo this is something, hichi ni kipaji ambacho nakihusudu, nakipenda na nitaendelea kukipenda mpaka mwisho wa maisha yangu. So please guys, nawaombeni mdownload application muweze kuiona Karma, na pale mlipoishia kuna mwendelezo mtamu sana sana, na ndio maana nilisitisha nikasema sitaki kuigiza tena kama sio Karma. Nikaendelea na nikaishia, basi sitoigiza tena. So I am so thrilled, I'm so happy that I got this opportunity kuweza kufanya kazi na BJB Films, na wamenipa opportunity hii na wamenishika mkono, na I will do my best. So please nipokeeni. Thank you very much.
Ndio. Chochote.
Hapa ya kwamba baada ya kusitisha Karma hakuweza kuigiza sehemu nyingine yoyote ama kwenye tamthilia nyingine yoyote, alisubiri aendelee kushuti mwendelezo. Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana ambacho alichokifanya, afu pia na Wema pia ana app yake, ila hakufikiria hata kuiweka kwenye app yake.
No.
Alafu na naona kuna wasanii wengine wanaweka vitu zao YouTube, ila ye hakufikiria hata kwenda huko. Sasa ni kama gisi ni Mungu amesema hii Karma itaenda kwenye platform ya BJB Films. Na ndio maana nimetoka Uingereza nimekuja hadi hapa kwa sababu ya siku ya leo.
Sawa. Mimi nina swali kwako CEO. Karma ilikuwa ilistopishwa baada ya mambo ya mkataba wa Wema na wao. Wewe umekuja umeiendeleza pale ambapo imeishia, kama anavyosema Wema kwamba itaendelea pale ilipoishia. Kwamba wewe ulizungumza na wao ambao mkataba kwenda sawa au ilikuwaje? Sababu hapa ameelezea kwamba itaendelea ilipoishia. Hili swali linakuja kwako, linakuja kwa Wema.
Linakuja linaanza kwa Wema kwa sababu yeye ndo alisaini mkataba na JB.
Msogezee mic.
Mkataba wangu mimi na DStv ulishaisha.
Okay.
So I'm done with them. Kwa hiyo naweza nikafanya chochote ninachotaka kufanya with Karma.
Na ndio maana hata nimeweza kufanya kazi na BJB. Yeah.
Na ilivyostopishwa na maana scene zako pia zikawa hazionyeshwi kule. Huku zinakuwaje? Yaani sijaelewa. Kule zilistopishwa.
Mzee, yani yeye kashakuelewesha kwamba mkataba wake na ile kampuni nyingine aliyokuwa anafanya nao ulishamalizika. Kwa hiyo kitu kile amebaki nacho ni cha kwake yeye, kwa hiyo anaweza kufanya chochote.
Sawa sawa.
Asante.
Nyongeza kidogo, huenda labda mashabiki wa Wema watarajie kazi nyingine kuziona kwenye hiyo application ya BJB Films au ni hii tu back Karma.
Sasa hiyo it depends. That depends. Yeah. Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na mimi ni mwigizaji, kwa hivyo naweza nikafanya kazi anywhere na platform yoyote. Na kumbukeni kwamba mimi hapa nina application yangu, kwa hiyo I can do whatever I want whenever I want, na mimi waga sipangiwi. Yeah.
Filamu, lakini na maswali kati ya boss hapa CEO pamoja na kwako. Labda nianze kwanza na boss. Kwenye kampuni yako ya BJB Film ni msanii tu peke yake ambaye Wema Sepetu ambaye labda unafanya naye kazi au kuna wasanii wengine ndani ya Tanzania ambao labda ushawahi kufanya nao kazi au labda unaangalia labda kufanya nao?
Mimi ni kwenye app yenyewe humo kuna baadhi ya movie ambazo tushazalisha kwa hapa Tanzania. Kuna movie tumemleta Awilo Longomba hapa, sijui kama nakumbuka hiyo A Life to Regret, ambao kuna wasanii wengi wakina Harmonize, wakina H Baba, wakina Stan Bakora, Pacho Mwamba. Katika movie moja kuna wasanii wengi ambao wengi wao wanamuziki, pia wengi wao waigizaji wa filamu. Na kwenye Karma, Karma ni tamthilia ya Wema, wao ndo wameproduce. Sasa sisi kuichukua na kuiendeleza, kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa sana, na pia ni kitu kizuri kwa mashabiki wa Karma, kwa sababu kitu kinachoenda kuendelea sasa hivi kitakuwa kikubwa sana kufuatana na ma connections ambazo tunazo kuanzia Afrika hadi Hollywood. Kwa hiyo siwezi nika promise vitu vingi, ila subirini tu mtaona matokeo. Ndio kitu nitaka kujulisha.
Ndio, kwa kweli itaendelea kama ulivyosema na mengi yanakuja mazuri.
Sawa.
Endelea wale wale jinsi walivyokuwa. Kama mnajua tamthilia, kuna watu wao wanaingia wanatoka, kwa hiyo kutakuwa watakao fariki. Ukitaka kumtoa mtu asiseme kwamba watafariki, yani in real life kimovie.
Watakufa kwenye movie.
Kwa hiyo ukitaka kumuondoa mtu sura huwa tu kafanya ajali. Kwa hiyo movie inaendelea, anazaliwa wengine, tamthilia inaendelea inaendelea. Ulaya tuna vitu tunaita matamthilia mengi mengi tu ambazo toka miaka 98 hadi leo bado zinaruka. Kwa hiyo na depend na story, kwa sababu nilivyoangalia story ya Karma, yani nitamani mimi mwenyewe niendelee kujua mwendelezo. Nilivyoona pale Medi PhD alivyoenda kuiba Red Book akamletea Wema, na Wema tayari yuko kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo ikani confuse kwanza kidogo, kwani hapa hii Red Book itaendeleaje hapa? Wema atashtaki watu ama itakuwaje? Kwa hiyo yeye mwenyewe Wema ndo anajua atakachokiweka kwa watu wakiangalia story ambavyo jinsi walikuwa waliandaa. Kwa hiyo sisi tutaweza ndio ile kushauri ya kwamba bwana, tuna mfano tuna Denzel Washington ambaye anaongea Kiingereza, anaongea Kiswahili, tunataka aingie hapa. Sasa tutamuingizaje hapa? Ndio kama nilivyoongea, kuna wale watakao kufa na wengine watakaozaliwa. Ndio kama hiyo.
Sawa sawa.
Sawa, turudi kwenye kwa mada, na hapo katika statement yako umeongea kwamba Mmoja ya mtu ambaye alikusababisha ukaingia kwenye movie ni marehemu Steven Kanumba. Lakini ukiacha kumzungumzia Steven Kanumba, besti wake alikuwa ni Ray Kigosi. Walikuwa wanataka kufahamu kuna tatizo lolote kati yako wewe na Ray Kigosi? Maana ni miaka mingi sana hawajawahi kukuona umefanya movie na Ray Kigosi.
Na mimi sijawahi kufanya movie na Mapera. Namuita Mapera kwa sababu that's what we call each other. Sijawahi kufanya movie na Mapera na natamani sana kufanya movie naye. And inshallah kama Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanya movie. Hivyo haijatokea tu bahati ya mimi kufanya naye movie, but I would really love to work with him. Yeah.
Na vipi kuhusiana na kazi za hapa ndani, kushirikiana na wasanii wenzako katika series ambazo zipo hapa nchini?
Mimi most of the time napendaga kufanya kazi zangu mwenyewe, na hisi kwamba nimefika point ya kuto kushirikishwa na nataka kuwashirikisha. So kwa level yangu naona kama vile nikiitwa nikacheza kwenye tamthilia nyingine, I don't know, haijanikalia sawa. So natamani kufanya ya kwangu mwenyewe. Yeah.
Tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi na tunakuona unajichanganya sana kwenye masuala ya kiuchaguzi. Labda tutegemee basi siku za mbeleni Wema Sepetu tutamuona kama nyuma alivyotangaza nia katika jimbo la Singida.
Hayo siwezi kuongea sana, hayo tunamwacha Mwenyezi Mungu.
Swali langu la mwisho kwa upande wako. Sasa hivi unafanya vizuri sana na hata pia wasanii nao ambao wanaigiza wanasema tamthilia ndo zinalipa zaidi kuliko hata zile single movie. Kwa upande wa ushindani mjipangaje Karma inavyorudi na tamthilia hizo ambazo sasa hivi zinafanya vizuri na
Most of the time mimi waga sishindani na mtu. Mimi sijawahi kushindana na mtu. I stand alone na nitabaki hivyo. Mpende, msipende, I will stand alone. Yeah, thank you very much.
Swali nzuri kabisa. Kumweka Wema hapa kuna gharama kubwa, na ndio maana lazima tuchaji. Kwa hiyo kuna gharama nyingi kuandaa hizo movie, kufanya kila kitu. Kwa kutizama hiyo movie, filamu unalipia kiasi kidogo tu cha 12,500, ila tumeweka bei kwa dola ili dunia nzima wapate kuelewa. Kwa hiyo ukiconvert $5 kwa shilingi na kuja 12,500. Kwa hiyo ipande ishuke, sisi ni pale pale tu. Au unalipa kwa siku $1 ambayo unaweza mkatizama pia watu watatu. Yaani hiyo hela unayolipia, uwe login yako unaweza kumpa pia yule, kumpa pia yule. Kwa hiyo watu watatu wanaweza wakatizama. Unaweza kuwa ukiwa hapa, ambayo wengine yuko Marekani, wengine yuko Singida, nyinyi wote mkaenjoy kutizama Karma kwa wakati mmoja na kwa muda wenu, sio eti saa 12 imefika inabidi nikimbie nyumbani nikatizame Karma. Hii hata kama unafanya kazi mkoani, ukiwa kwenye basi unafungua popote ulipo kiganjani mwako.
Kama Netflix.
Sio swali langu la mwisho kwa upande wako. Hii JBJ Films inapatikana kwenye, umesema inapatikana kwenye App Store na Play Store.
BJB unajua na Play Store.
Unawafikiaje wale mashabiki wa Wema kindakindaki ambao wako Mbwinde huko mkoani hawana hiyo access ya kuingia Play Store na App Store ku download?
So, wale mashabiki wa Wema ambao wako hawana uwezo, hawana tuseme hawana smartphone mfano. Wale mashabiki wa Wema ambao hawana smartphone wana marafiki zao ambao wana smartphone. Kwa hiyo wanaweza kutumia rafiki yake kwa kuchungulia na wote wakaenjoy Karma. Nakumbuka enzi zile TV zilizoanza nilikuwa bado mdogo, zilikuwa za black and white. Kwa hiyo mtaani kwetu sisi peke yetu ndio tulikuwa na hiyo TV ya black and white, zile za mgongo zile.
Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kibao tu TV yetu hapo sebleni, tumekaa tumetulia, tunaangalia. Sio kila mtu lazima awe na hiyo TV, kwa sababu sio kila mtu ana huo uwezo ama sio kila mtu anahitaji hiyo TV ndani mwake.
Sio wote tukabarikiwa.
Okay, tumalizie hili hapa. Kwanza kabisa mimi nikupongeze Madam Wema Sepetu pamoja na Pretty na timu nzima. Kwanza naamini Watanzania wengi ambao wameona hapa leo wamefurahia sana. Tunafahamu Madam wewe na Pretty Money mmeanza kufanya kazi way back kitambo sana huko. Sijafahamu hapa katikati kuna mambo gani alitokea, tukawa tuwaoni pamoja, lakini leo hata mwenyewe nilipofika nikaona mko pamoja hapa nikafurahi sana. Nataka nifahamu kwanza kwa wewe urahisi wa kufanya kazi na Pretty Money, pia wewe au Petit wote. Tutaangalia nani alijibu hilo swali pia, alafu kingine madam, hapa katikati ulikuwa kidogo hatukuoni sana kwenye movie wala kwenye series. Kuna vitu gani kwa vinaendelea, na baada ya hii hapa series kutokea hii hapa, uko na promise watu gani, vitu gani unapatia baada ya hichi kitu? Ni hayo tu.
Da, bro, sijui umechelewa kufika.
Chelewa.
Umechelewa?
Inawezekana.
Inawezekana ni kwa sababu mimi najua Wema alizungumza na alisema, ni kwenye mazungumzo yake nilimsikia anasema kwamba kwa muda fulani alikuwa yupo kwenye mambo ya tasnia na sasa hivi amerudi na kaelezea na amerudi kistaili gani na filamu yake ya Karma itapatikana sehemu gani, ameshaelezea kitu chochote. Na kuhusu mimi na huyu, nadhani ni pia kuna muda mrefu moja tuona tu, lakini sisi tunaonekanaga ni kila siku tupo. Hakuna ni kipindi ambacho hatupo. Hata yeye nadhani ni place ya pili au ya tatu tunaonekana wote. Kwa hiyo mimi nipo tu, wala hamna issue.
Tegemea kuona kila siku sasa hivi.
Mimi nipo nakwambia. Yes.
Haya.
Mungu akipenda labda ndio itakuwa shida, lakini nipo bado.
Okay, sawa.
Asanteni sana.